Kuteuliwa kwa makatibu waandamizi katika wizara mbalimbali. Wakenya 244 wameorodheshwa kuwania nafasi 51 zilizopo, lakini hadi sasa wengi wanajiuliza kazi ya katibu mwandamizi ni ipi katika wizara ambayo tayari ina waziri na katibu mkuu. Mwanahabari wetu Henry Tende amevalia njuga suala hili na kuangazia wadhifa huo wa katibu mwandamizi, na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Ni nyadhifa za uongozi zilizobuniwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, nafasi hizo zikiwaendea wandani wake wa kisiasa. Hata hivyo, kumekuwa na maoni kinzani kutoka kwa wakereketo wa katiba wakisisitiza nyadhifa hizo zinaenda kinyume cha sheria ya Kenya. Mzozo huo ukiishia mahakamani, na sasa mahakama imesema rais ana mamlaka ya kuwateua makatibu hao. Huku Wakenya 444 wakiwania nyadhifa hizo, swali ni je, kazi ya katibu mwandamizi au CAS ni ipi? Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Uraia Trust Oliver Waindi, hakuna tofauti kubwa kati ya katibu mwandamizi na waziri msaidizi jinsi ilivyokuwa katika katiba iliyobadilishwa.
Previously, we used to have a cabinet secretary, we used to have a minister and an assistant minister. Now we don't have that. No, we have an equivalent of a minister called cabinet secretary, but the assumption is that these people will be assistant cabinet secretaries, basically speaking.
Mjadala ukiendelea kuhusu umuhimu wa nyadhifa hizo, Waindi anasisitiza rais aliyeko mamlakani huzitumia nafasi hizo kuwatunuku wandani wake wa kisiasa waliosimama naye kidete, hasa kipindi cha kampeni.
We've got, what, 8 or 10 former governors, and you ask yourself, why would a former governor come down to compete for a position like a CS? So it tells you that probably they're not meant for you and I, that is the assumption, because these are people who have built their names in politics, and they're possibly comprising more than 50 or 60% of the list. So it tells you, obviously, that this thing is much more political than you would imagine your ordinary shortlisting taking place.
Aidha, anakariri nyadhifa hizo hazina manufaa kwa taifa la Kenya, kwani ni mzigo mkubwa kwa kipato cha kitaifa.
There is suspicion on one hand that maybe we have a system overload when it comes to people in various ministries, and the fewer would have been the better. When we have them that big in terms of numbers, obviously it drains our resources as a country, because a CS is just one person, but he comes with an entire office. We talk about security, we talk about office assistants, we talk about a fleet of vehicles, we talk about his pension or her pension. And so we are looking at wholesomely a very big figure from one person. If you consider that in this context of the economy that we are grappling with, then I would say it's probably unnecessary.
Hata hivyo, Waindi anatoa wosia kwa wote watakaotunukiwa nafasi hizo watumikie Wakenya ili uchumi uimarike.
We just don't want people in offices. We want people in offices who produce results, because our country is yearning for some very positive and very forward-looking results insofar as the performance of these people are concerned.
Bila shaka kipindi cha miaka 5 kitabaini kama wamekuwa chapakazi au la. Henry Tende, Look Up TV.